CAF yazirudisha Simba Yanga kwa Mkapa. Shirikisho la soka Afrika CAF limevithibitisha viwanja 36 vitakavyoweza kutumika kwenye mechi za hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ukiwemo uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika orodha hiyo ya CAF rasmi, Simba na Yanga zitarudi uwanja wa Mkapa baada ya kutumikia uwanja wa Azam Complex kwenye mechi za hatua ya mtoano. Yanga ilitumia uwanja wa Azam Complex kwenye mechi zake mbili dhidi ya Asas ya Djibouti na inajulikana Yanga ilishinda jumla ya magoli 7-1, lakini mechi yake ya pili dhidi ya El Merreikh inajulikana Yanga ilishinda jumla ya magoli 3-0 ya Sudani, huku Simba ambayo ilianzia hatua ya kwanza ya mtoano ikitumia uwanja huo wa Azam Complex kwa mchezo mmoja pekee dhidi ya Power Dynamo, na Simba imeweza kushinda kwa aggregate ya magoli 2-2. Habari njema kwa Simba Yanga ni kwamba katika mechi zao tatu kwa kila moja za ugenini watatumia uwanja wenye nyasi halisi kulingana na viwanja vya wapinzani wao vilivyopitishwa. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Na inajulikana mara baada ya draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuchezeshwa, Simba na Yanga wamedondokea wapi? Lakini Yanga waliibua utata mkubwa na gumzo mara baada ya watu wengi kudai kwamba Yanga amedondokea katika kundi la kifo. Yanga ambayo ipo kundi D wakiwa na mabingwa watetezi Al Ahly ya Misri, Belouizdad ambayo wakati huo draw inachezeshwa alikuwa ananolewa na kocha wa zamani wa Simba Siveni. Lakini kwa upande wa Simba imepangwa kundi B sambamba na Wydad Casablanca Morocco, ASEC Mimosas Ivory Coast pamoja na Jwaneng Galaxy ya Botswana. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.